Akafa. Amen. Ika Luka sura yake ya 15 mstari wake wa 11. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Tunaruka 18. Nitaondoka, nitakwenda baada kwa baba yangu kwa kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumwa wako. Bwana tusaidie. 25 minutes. Somo inayosema yale tumefunzwa na mwana mpotevu. Yale tumefunzwa na mwana mpotevu. Kila mtu aliye na akili iliyo sawa anafunzwa na kila tokeo. Jambo inapojitokeza, usikimbilie kukondane, usikimbilie kuhukumu. Tafuta kwanza nini fundisho la Mungu. Usione tu mtu anakudharau uanze mjibia. Kuna mtu anaweza kudharau, wewe ukiona dharau utamrudishia. Lakini angalia fundisho ya Mungu. Inaweza kuwa dharau kwake, lakini kwa Mungu anapenda akufunze humilité, akufunze kujizuia. Haiko kila mtu anarudishiwa kwa maneno mabaya yake. Jambo inapokushinda, tafuta kujua nini fundisho la Mungu kupitia hii jambo. Inaweza kuwa ndani ya bunyumba, inaweza kuwa kwa maisha ya watoto, inaweza kuwa ndani ya huduma, inaweza kuwa ndani ya kazi yako. Usikuwe mtu wa kuongea haraka na hauyajua nini njo fundisho la Mungu. Kuna mtu anaweza kudharau au kukuongea mabaya ni kwa sababu wewe njo ulimupatia wakati. Ange Père Apôtre Gati anazoea sema, ukiona mtoto anakupiga kofi, jifunze vitu mbili. Inawezekana wewe ndio ulijishusha mkimo yake, ama ulimupandisha ukamtia mkimo yako. Haiwezekane mtoto mdogo akupige kofi kwenye lichafu. Jiulize, nilijishusha au nilimpandisha? Kila problem unakuwaka ndani, kila conflit unakuwaka ndani. Sasi moya hauko problématique, lakini una roho ya kujisogezea watu, una Ya kuongea na kila mtu. Ukiona kila problemu unakuwa ndani, usiseme ya kwamba oh, niko damsambasa. Jifunze kujitilia security. Jifunze kuishi na watu at distance. Pere anatuambiaka kuna kitu wanaita jua, ikiwa mbali inasaidia, ikitusogelea inachoma. Kuna watu ukisogeza karibu yako watakuchoma. Ishi nao kwa mbali. Haiko kila habari nje inaongelewa musalo. Kuko habari ya mshambre na kuna watu wa msalo na kuna watu wa mshambre. Kuna watu wa kuongea nabo habari ya mache, habari ya mvula, habari ya jua iko mingi masiku, habari mimi, na kuna wengine wa kuongea nabo vyako vya ndani. Ambia jirani yako unajifungula kwa nani? Siko huku kwenye niko ni kile kinachofundishwa kwetu, na Mungu anatokeza alama ili kwamba afundishe mwanadamu. Hatua kubwa, Mungu anatufundisha kwa alama. Ishara itatokea, alama itatokea, bikira atachukua mimba na atamzaa mwana, ataitwa jina lake Kristo. Job 33 verset 14 inasema Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Mungu anaongea kwa sehemu mbalimbali. Na usifikirie utalamuka tu unajikuta onction iliisha. Kuna alama zinaanza onekana mbele nguvu za Mungu, mbele upako iishe ndani ya mtu. Utajikuta unakuwa mamuzamuza au mablage na kila mtu, kucheka na kila mtu. Alama zile. Ya pili, negligence. Unaanza sarau maisha ya maombi, maisha ya utakaso, unaanza sarau vitu ya Mungu, unaanza sarau ibada, unaanza sarau presence ya Mungu. Ni alama tu, lakini italeta jambo fulani. Tasikia tamaa kwenye maombi ingiliripuka ndani yako, tamaa ya zambi inaanza kuongezeka, tamaa ya zambi na marafiki wa kutia tamaa ya zambi wanaanza kuongezeka hako. Wasingoe maanguko, ile ni alama ya kuonesha ya kwamba we na Mungu mnataa jana. Maandiko yanasema Samsoni akatafuta kusimama kama siku zingine, kumbe Mungu alishamwacha. Usingoye uachwe, lakini jifunze kwa alama. Una teni ya kujua hii jambo inatafuta nifundisha nini. Penye huko unapitia havikufundisha hata kitu. Kosa nayo iko mubaya, mekurudilia kosa ndio shida sana kubwa. Na mtu mwana andika ku Facebook vya kudanganya watu, aseme circonstance, ukiona circonstance haikufundishe uirudilie tena. Maana ukizini sana unaona upate magonjwa, upate mimba, rudilia. Unaiba bakubane, iba. Kuna zambi unaweza fanya, konsekanse yayo haitaonekana. Haiko tu urudilie zambi, lakini ili kwamba ujifunze kwa nini hii jambo hainiletee tokeo mbaya. Mungu hataki umurudilie na makovu.
Mungu hataki umurudilie na ulemavu. Gisi au yakamatika, geuka. Gisi au yaka, usingoye uingie mupine njo ache bwizi, acha mbele ya pine. Na huyu jamaa naye anatufundisha mambo tano kubwa. Jambo ya kwanza, unapokuwa na kitu kia maana usikipatie valeur kushinda source ya kile kitu. Baba yake alikuwa na utajiri na akagawanyia watoto wote, walikuwa wawili. Maandiko nasema mdogo akachukua mali yake, akachukua heritage yake, akaenda nayo. Shida haiko kwenda na heritage, lakini shida ni kuenda mbali na baba na ujitenge naye. Unaweza kuwa mbali na baba na uko en bonne relation naye. Unaweza kuwa mbali na baba na unaongeaka naye na unamuhusisha mambo yake, lakini yeye akaenda na akajitenga. Kumbe penye unaweza tosha karibu ya baba vinaweza isha, lakini vya baba haviishake. Kama Mungu atakupa upako, kama Mungu atakupa talent, kama Mungu atakupa sauti, kisha unapenda ujitenge naye, wewe ndio utaisha, lakini Mungu anabakia Mungu. Penye Mungu atakupa visikutenge naye. Kuna wale tuliwajua walikuwa waaminifu kwa Mungu wakati maisha ilikuwa mazito, walipokumbukwa na Mungu wakajitenga naye. Dawa ni moya, wewe ndio utaisha, lakini Mungu hataisha. Ukijitenga na Mungu haukomeshe Mungu, unajikomesha wewe peke. Oh, mtu mmoja akiokoka mbinguni ni furaha. Ange Pere anasema atosiokoke furaha na kuwa mbinguni tu. Valeur ya mbinguni haiko wewe. Bila wewe mbinguni iko, lakini valeur yako ni Mungu. Bila Mungu wewe hauko. Salimia watu wawili uambie heshima yangu ni Mungu. Kuna watu wako hapa, kama wanapendeza ni juu ya Yesu, kama wanapumua ni juu ya Yesu, iko na raha ni juu ya Yesu. Vita nyesha kupata ilipata mwingine kamwangamiza, lakini we malgré le vita unaishi, hauna stratégie, hauna méthode, hauna politique. Yesu ni yote kwako, na utatajirika ndani ya Yesu, utaendelea ndani ya Yesu, utafaulu ndani ya wapi? Wale wenye wanajua ya kwamba maisha yetu ni kwa Yesu, sie raha yetu ni kwa Yesu, maendeleo yetu ni kwa Yesu. Kama we raha yako ni munganda, kama we raha yako ni mubwate nui, sie raha yetu ni ukiona mimi nacheza, raha yangu ni kwa Yesu. Ukiona mimi natoa, raha yangu ni kwa Yesu. Ukiona mimi napendeza, raha yangu ni kwa Yesu. Ukiona ninatabasamu, ya wengine watafurahi juu ya pesa wanayo, lakini we furaha yako ni ndani ya Yesu. Abatuambie tufurahi katika pesa, lakini furahini katika Bwana. Tena nasema mwanadamu asikuimake furaha. Hauna pesa, tabasamu. Hauna gari, tabasamu. Batakuona kicha, hauko kicha.
Unajua kama uko na maadui, me uko na babutetu ya nini? Uko na babutetu ya nini? Tu n'es pas orgueilleux. Unajua aliye ndani yako ni mkubwa kuliko hii. Mimi natabiria 100 personnes, Mungu akupatie raha ya kudumu, akupatie amani ya kudumu, akupatie furaha. Kama ndoa njo furaha yako, kama kazi njo furaha yako, Baba vilete, sema leta havyo. Mwana mpotevu anatuonesha ya kwamba nguvu ya mwana ni baba yake. Juu ya avenir yako Mungu iko, juu ya huduma yako ye ni zaidi ya fond de teint, ye ni zaidi ya makeup. Kwenye hauna heshima analeta heshima, kwenye ujulikane unajulikana. Watakwambia uligusa dawa, utawajibia dawa sina, irizi sina, ninaye Baba. Oh, kuko buchawi ya kupelekana viungo, uza kama njo maepingle, kanjo maepingle. Nguvu yetu haiko épingle, nguvu yetu ni Yesu. Yesu akiwa ye ni yote ndani ya yote na katika. Mtu asikutenge na Mungu. Alipata pesa akajitenga na Mungu, akajitenga na Baba. Usisahau wake mwenye alikupatiaka, usisahau wake. Mtu anaweza kuwa mubaya, me kuna siku alikuwa mwema. Kuna uko nakuwa na maréserves kumutu, ndio. Na ukipata rafiki wa mupya usisahau wa zamani. Kubazee ya zamani bataelewa ya kwamba habatupe chungu ya zamani juu inapiga maragi. Ukipata chungu ya kuresho usabu ya kwamba kwa siku kuraa itakuwa na ile ya zamani inapiga hata maragi ya makuni, utabakia tu wa maana. Haleluya! Jambo ya pili, anatufunza kuhusu kujitambua. Sema kujitambua. Naye akasema sitabakia mwa hii maisha ya kukula kama makombo, ya kula vyakula manguruwe na baba yangu yuko, ni afadhali nirudie. Kama ni atanifanya hata mtumwa, anifanye hata mtu wa kazi, mais condition nikuwe karibu yake. Bien-aimé dans le Seigneur, au moins serviteur kwa Mungu kuliko fils wa kwa shetani. Au moins nikuwe mtumwa kwake, mais nikuwe tu mwana, paske kina compte kwa Mungu haiko vyenye watu wanasema, lakini position yetu. Na Gabriel anaambia, moi je m'appelle Gabriel, je me tiens auprès du Père. Bien-aimé dans le Seigneur, onction yako ni ya maana, pesa yako ni ya maana, lakini position yako karibu na Baba ni ya maana zaidi. Usitosheke na kuimba, usitosheke na kuombea watu wanaona ishara. Tosheka na kuwa karibu ya Baba, tosheka na ile. Na akajitambua. Alipojitambua akarudia. Meli kwamba ajitambue, kuna roho ya msamaha yenye ilivamia moyo wake. Na Bafaransa wanasema aseme le pardon C'est une puissance qui libère. Kitu ya tatu, alijiconcentre kubenye baba atamwambia, hapana vyenye grand frère ataongea. Unapookoka kuna wale bakusema tu mkanisa, lakini kama unapenda uone matokeo, usisikilize venye watu biko naongea, sikiliza kile kenye Mungu. Saa watu wanaongea, ambia Mungu na wewe unasema nini? Hautazuia mtu asikukritike. Ukikosa ni mubaya, ukipata alishaanza gusa, ukigonda kanateseka, ukinenepa kinavimba vimba ae, ukiwa mfupi oh, mfupi sa sendo, ukiwa mrefu njia mrefu sa njia kwenda kumakaburi. Mwanadamu akwena kizuri, usiarete kufurahisha Mungu juu ya mwanadamu. We angalia kinachopendeza Mungu, fatana na safari yako, masarau iwe, negligence iwe, sikiliza nini Mungu iko naongea juu yako. Heshima yako haiko mu maneno ya watu. Heshima yako ni mukile kenye Mungu. Na pia mtoto mwa wa ange pere apotre Gati, kenye Mungu alisema juu yako, ava uingie mukaburi, kitavala mwili juu yako. Mina laani kila kaburi ya ava 85 juu ya maisha yako, mina ifunika. Sema ndazeeka, ndatangaza makubwa ya Bwana, nitaona wema wa Jehova. Mina tabiria 30 personnes, ava uingie mukaburi utaona mema ya Jehova. Ava uzeeke utaona mema. Habakuk chapitre 2 aseme ndasimama kwa zamu yangu ili kwamba niangojee yale Bwana aliyoyanena. Aseme na hata ikawie itavala mwili. Mimi nakuwa nabii juu yako, kuko promesse yenye iko juu ya maisha yako, realisation ilishachelewa. Hii 2026 ivale mwili kwako. Sema itavala mwili. Haleluya. Nimalizie kwa hii jambo ya mwisho. Un enfant prodigue anaweza geuka enfant prodige. Ninarudilia, enfant prodigue anaweza badilika na kuwa enfant prodige. Prodigue ni mtu anayegaspie kitu bila hesabu, ni mtu anayepana kwa kumalizisha. Un enfant prodigue ni mtu mwenye anaweza kuwa na kitu me anakimaliza bila kujua kiliisha namna gani. Wakati alienda mbali na baba, alikuwa enfant prodigue. Mesali rudia, hakukuwa enfant prodigue, akageuka enfant prodige. Na prodige ni extraordinaire. Prodige ni kitu kia utofauti, ni kitu kia kutisha.
Mimi naambia mtu moya, hapana jiona prodigue, hapana jiona mpotevu. Rudia kwa Baba, unaweza fanya vya maana, unaweza fikia vya maana. Shida ni kwamba alikuwa prodigue, alimaliza mali yote. Ambia jirani yako usimalizake vyote. Ndani ya harusi ya Kana habakungoya muvinyo iishe. Sa muvinyo ilitafuta isha, wakatafuta msaada. Bien-aimé dans le Seigneur, na kuya kwako kama nabii wa Bwana, kiukweli kuna upungufu yenye uko nayo kiroho. Kiukweli kuna udhaifu ya kiroho yenye naanza fatana na maisha yako. Usingoye umalizike. Mchana wa leo rudi karibu ya Baba. Penye uko navyo Baba iko navyo tele. Penye uko natafuta Baba iko navyo tele, na penye ya kupatia yeye iko navyo, atavileta kwako. Na mchana wa leo toka mbali na Baba, rudia karibu na Baba. Atakupa amani, atakupa heshima, atakupa maendeleo. Rudia. Zambia ya kuangamiza, rudia. Laana ya kuchoma, rudia. Rudia. Aseme Metusalemu akasaliwa. Sa Metusalemu alisaliwa, annonce ya déluge ikaanza, paske ni mulignée ya Noa ama ya Noe. Na Metusalem, maandiko nasema mtafsiri yake, c'est quelqu'un qui annonce, ni mtu anaye annonce kitu fulani. Na hii mimi nakwambia usikuwe Metusalem wa malédiction ya familia yako, lakini ukuwe Metusalem wa bénédiction ya jamaa yako. Saba na kuona waone baraka, waone heshima, waone maendeleo. Ambia jirani yako, présence yako inaannonce nini? Kuna mtu mwenye ukiona unaona kuteta. Kisu ule iko pale mutike mukatale kwa nafanya nini? Ule kwa teta. Na kuna mtu mkiona wanasema ule kuna shauriana. Ile kitu ionekane kwa maisha yetu. Hauta introduire malédiction ndani ya jamaa yako, lakini uta introduire bénédiction na itokee kwa maisha yako. Kwa mlango yako kazi ya Mungu iendelee. Kwa mlango yako heshima ya jamaa ionekane. Kwa mlango yako baraka itokee. Usingoye ufariki njo batu baongee juu yako. Metusalem alianza semewa après sa mort, lakini weye wataongea juu yako na ungali hai. Baraka yako itaonekana na ungali hai. Batoto yako hawatatajirika sa unafariki. Utaona baraka ya watoto wako, utaona heshima ya familia yako. Sema inawezekana na itokee kwako. Onote. Simama wima, tunamaliza.